Kiondo alivyomchukua Saida, tayari Saida alikuwa na mimba ya Mwake Mwake, ila Kiondo hakutaka mtoto, na Saida hakutaka kumwambia ukweli Mwake Mwake kwamba ana mtoto wake, akimhofia Nkasi. Na mamako alinisihi sana nimchukue Job tumlee kama mtoto wetu, na kweli tulifanya hivyo, ila baada ya Job kuwa mkubwa, Kiondo alimfuata akamwelezea historia yake bila sisi kujua. Na Kiondo alimjaza maneno sana Job juu ya Mwake Mwake. Kwa hiyo yani ni chuki ambayo alikuwa anazitengeneza. Na hivi ninavyozungumza, Kiondo anamtumia Job ili kumzuru babake mzazi.
Aise. Ila shemeji, unajua wewe si mshirika wa Mr. Kiondo, ni swaiba wako. Iweje leo umeamua kuyasema haya? Yaani kwa nini leo ndo yazungumze haya?
Kwa kweli sikuwahi kutamani kuwa mshirika wake.
Ila
Ni umaskini tu na ndoto ya kuwa tajiri mkubwa. Nikastukia nimeshaangukia kwenye mikono yake. Ila kwa sasa siwezi kumshawishi Bunji ili aachane na hii vita. Na nitaacha kila kitu ili kulinda maisha yake.
Kwa hiyo nahisi kwamba hii vita mimi nitaiacha kirahisi, si ndio?